Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mvua Mungu aiteremshe baada ya jua kali. Mpira ni starehe, mpira ni burudani. Unapokuja kuweka watu juani maana yake nini? Maana yake ndio maana nasema ni mechi ya kimkakati, nasi tumekuja kimkakati. Ni mechi ya Kiswahili, nasi tumekuja Kiswahili zaidi.
Lakini inawezekana vigezo.
Nimesema wote tupo, tutakuwa mashahidi. Na katika watu wataendelea kuungua na jua, nanyi waandishi wa habari mtaingia, mtaona kuungua na jua. Tunapozungumza pichi, lakini pia ni mazingira na afya za wachezaji lazima zithaminiwe. Mimi nimekuja kabla ya mechi, nimefanya tathmini JKT hawajui. Kuna sehemu kuna vitu wamevificha katika uwanja ni ajabu. Ukiangalia mwisho ule uwanja kuna ile misingi ya kupita maji. Ile misingi imefichwa, isijulikane kama hapo kuna misingi. Lakini tumewapa tahadhari wachezaji wetu, tumekuja kimkakati zaidi tofauti wanavyofikiria.
Mlicheza Tabora, watu walaumu sana pichi mbovu, mkampiga mtu 4. Pengine inawafanya msio na wasiwasi kucheza kiwanja chochote Tanzania.
Simba ni timu kubwa. Ni timu ambayo tuko tayari, ni timu ambayo tuko sawa sawa. Kama kungekuwa na uwezekano kwa mujibu wa sheria leo tulitakiwa tucheze kwenye barabara kama hii, sisi tuko tayari. Mkakati wetu na mpango wetu kuhakikisha mwaka huu tunakuwa bingwa. Wakitupeleka kwenye bahari tutacheza, wakitupeleka kwenye lami tutacheza, wakitupeleka kwenye tope tutacheza. Sisi ni klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Tutamuogopa nani wakati huu? Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwanja huu sisi ndio tutakuwa kwanza kutumia na sisi tutakuwa kwanza kufunga, utatumika tena, kitu ambacho JKT wanachokutana nacho hapa.
Sawa, wengi wanasema Simba namna anavyocheza kwenye ile squad, wakati nyinyi mnasema mna kikosi kipana, watu wanaamini mwalimu hajapata kikosi cha kwanza. Unawajibu nini?
Ni jambo la kitaaluma. Hao wanaosema kwanza wajue ni wa taaluma. Jambo la kitaaluma ambalo tumwachie Benchika aendelee na utaaluma wake. Sisi kama mashabiki hatuangalii tuna first 11 au hatuna. Kikubwa mbele yetu kuona namna ambavyo sisi tunapata pointi 3 tunapataje furaha. Hawa baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi, na ndio maana wameambiwa warudi shule.
Mwalimu
Hawa ndio walikuwa wanalalamika mara kwanza, wanasema mwalimu wa Simba Robertinho afanye rotation, ndio hawa. Leo mwalimu anasema anafanya rotation. Jana nimesikia baadhi ya chombo kimoja cha habari wanasema mwalimu afanye rotation, rotation haifanywi vile. Mpira umecheza brother. Hata shule darasa la 7 ulikuwa umecheza katika timu ya shule. Au ndo wale semanile?
Sema nini?
Sema nile
Maana yake kuna watu wengine ili wale lazima waseme, wanaitwa semanile hao.
wanapatikana kwenye hii tasnia.
Wanapatikana. Watu wachie. Watu wachie Simba yetu. Watu wachie Benchika wetu. Watu wachie viongozi wetu. Wenyewe tumekubali leo. Sasa saa ngapi?
Saba.
Jua linawaka. Tuko Ruvu, si ndio? Mbweni kimetuleta point 3 kwa sababu timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimesema tena narudia, uwanja huu sisi ndio wa kwanza kufungua na sisi ndio wa mwisho tunakwenda kufungua, hautatumika tena, kitu ambacho JKT anakwenda kukutana nacho. Ataona uwanja una nuksi.
Kwa nini waufungie baada ya nyewe kucheza leo?
Wanakwenda kupata kipigo cha paka mwizi. Wanakwenda kupata kipigo cha paka shume. Na ndio maana tumejipanga, tuko vizuri. Nimesema mechi ya kimkakati na tumekuja kimkakati zaidi. Mechi ya Kiswahili tumekuja Kiswahili zaidi.
Mwalimu Yanga anasema mmeletwa huku ili msicheze nje ya uwanja, mmezoea sana ndugu yako, na akasema nikufikishie huu ujumbe na akamwagiza Omari.
Ni ngumu sana kumzungumzia mtu ambaye hana mbele hana nyuma, hana kulia hana kushoto. Ni mtu mdogo sana, ni ngumu sana kumzungumzia. Mbona mnanichokoza? Tepu yangu sio tena kukaa kuzungumza na mwalimu Yanga. Mimi tepu yangu imeshakuwa kubwa. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, mimi nahudhuria kwenye mikutano. Wanachama wa Yanga mnaowaita, nimesema kama kuku. Thamani yao wanatakiwa pale ambapo wanapotakiwa kulipwa ada. Kuku thamani yake inaonekana pale anapotaka kufanyaje? Kuchinjwa. Lakini ukianika mpunga wako ukitaka kula watoto wako, kuku akienda kuudonyoa unafanyaje? Unachukua dongo.
Kwa hiyo haiwatikisi kama
Tuko vizuri. Tuko sawa sawa. Wanatetemeka. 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 Mnyama katoka kanda ya Ziwa akakusanya pointi 10 anarudi Dar es Salaam. Semeni waandishi, tusaidieni.
Pointi 10, magoli 7. Tumeruhusu goli 1. Kweli?
Kwa sahihi.
Ndio. Wao mechi 4. Pointi ngapi? 2 nyumbani, 2 ugenini. Magoli mangapi? 5, si ndio? Wameruhusu mangapi? Mawili, si ndio? Mbona waandishi mmekuwa mabubu? Wanatetemeka.
Wanasema kila mtu ashinde zake, bado wanarudisha ile
Ndio kauli ambayo hata sisi tunaisupport. Na ndio maana tumekuja Ruvu kwa kushinda mechi zetu. Hatukuja Ruvu sisi kutafuta pointi za mtu mwingine. Tumekuja Ruvu kutafuta pointi zetu.